Tathmini leo yaonyesha idadi ya waswaliji ni ndogo kuliko idadi ya wasioswali. Na leo nataka nikwambie, Qur'ani nzima pepo ya Firdaus imetajwa mara mbili tu. Tega sikio. Na Firdaus ndio pepo ya daraja la kwanza. Idha sa'altumullaha aljannata fas'aluhu alfirdausa fa innaha a'la aljinan wa hiya tahta arshi rrahman. Mkimwomba Allah pepo, muombeni pepo ya Firdaus. Firdaus ndio pepo ya daraja la kwanza. Wangapi wanahitaji Firdaus hapo? Allahu akbar, Allahu akbar. Allah turuzuku alfirdaus al'a. Alfirdaus imetajwa mara mbili tu ndani ya Qur'ani tukufu. Katika suratu Almu'minun imetajwa, kisha Allah anasema Firdaus nitampa kina nani? Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raa'un walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun. Takbir. Sura inaanza na swala na inakuja kumalizia katika watu wale waumini waliofaulu mbele ya Allah. Sifa yao ya kwanza inaanza na swala, sifa yao ya mwisho inasema walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, na ni wale ambao wanauhifadhi juu ya sala zao. Nini zawadi yao? Nini zawadi yao? Ulaika humul warithun, hao ndiyo warithi. Madha sayarithuna ya Rab, watarithi nini? Alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, hao ndio watakaorithi pepo ya Firdaus na watakaa ndani yake milele. Anayetaka pepo ya Firdaus ashikamane na ibada ya sala tano. Alfirdaus mara ya pili imetajwa tena mwishoni mwa Suratul Kahfi, innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula, hakika wale walioamini na wakatenda matendo yaliyo mazuri, hao mafikio yao ni katika pepo ya Firdaus. Ukitaka pepo ya Firdaus lazima uamini imani iliyokamilika na utende matendo yaliyo mazuri na ushikamane na ibada ya sala tano. Na hitimisha ninasema, asiye swali hawezi kuingia peponi siku ya Kiyama. Shekhe, acha ukali. Shekhe, punguza kidogo. Si maneno yangu. Twende katika Suratul Mudaththir. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashabal yamin fi jannatin yatasaalun anil mujrimin ma salakakum fi saqar. Jawabu ni nini? Qalu lam naku minal musallin. Aya hii inathibitisha kama hauswali ndugu yangu, haushikamani na mama wa ibada zote, kuingia peponi ni kazi. Namaliza na aya na hadithi. Aya katika suratu Maryam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Allah anaahidi bonde lililojaa ndani yake uchafu wa watu wa motoni kwa wale ambao watapoteza sala tano. Mwisho kabisa, sala kama mama wa ibada zote ndiyo suali la kwanza ambalo kila mmoja wetu ataulizwa. Awwalu ma yusalu al-abdu yawma al-qiyamati as-salah. Suali la kwanza kabisa ambalo mja ataulizwa siku ya Kiyama ni juu ya sala zake. Ikiwa sala zako zimetengamaa, zimekubalika, zikapita, Allah akazipokea, basi matendo yako yote yatapokelewa. Na ikiwa huna sala hata moja, matendo yako yote hayatopokelewa.